Ambazo zinaonekana hapa, lakini pia ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukanicheki Facebook, ukanicheki Twitter kwa jina la JtraderFx. Pia usisahau kuweza kusubscribe na kuweka notification on kwa ajili ya update zaidi. Sasa leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia RSI strategy, RSI indicator na SMA na exponential na EMA indicator. Ina maana nitakufundisha jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia relative strength indicator pamoja na 200 exponential moving average indicator. Kwa hiyo RSI plus EM 200 EMA. Kwa hiyo hii strategy inafanyaje kazi? Ina maana tuta trade forex kwa kuweza kutumia indicator mbili, na hapa ninakuonyesha jinsi ya kuweza kuongeza performance ya RSI na kuweza kukwepa pullback zisizo na maana. Kwa hiyo kwanza utakuja hapa kwenye indicator, then ukija hapa kwenye indicator utaweka indicator ya kwanza ambayo ni 200 exponential moving average indicator. Kwa hiyo nitaandika hapa moving average exponential ni hii hapa. Angalia kwenye video zilizokwisha kupita jinsi ya kuweka 200 exponential moving average indicator. Kwa baada ya kuichagua hapo, nitakuja hapa nitabonyeza kwenye setting. Nikibonyeza setting, then lens nitaweka ni lens ya 200, alafu hapa nitabonyeza okay. Kwa mpaka hapa nitakuwa nimeweza kuweka hii indicator yangu ya 200 exponential moving average indicator. Indicator yangu ni hii hapa ambayo inaonekana. Hii hapa ambayo inaonekana. Hii ni indicator ya 200 exponential moving average indicator. Hiyo ndiyo indicator yangu 200 EMA. Sasa nina add indicator nyingine ambayo ni RSI, Relative Strength Index Indicator. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, then nitaandika RSI ni hapa RSI, Relative Strength Indicator. Kwa hiyo baada ya kuweza kuseti hizi indicator zangu kama unavyoona, una maana ukiangalia kwa chini utaona hii RSI na kwa juu utaona kuwa pana hii indicator ambayo ni 200 exponential moving indicator. Sasa hapa nitatrade kwa kuweza kutumia strategy, na sheria hapa tutaenda kuweza kuseli endapo kama RSI value ipo juu ya 70 tutaseli, lakini tutaseli randomly. Tutaseli kama RSI ipo juu ya 70, pia tutaseli kama soko lipo chini ya 200 exponential moving indicator. Ina maana hii ndiyo 200 exponential moving indicator. Sasa soko liwe chini kama lilivyokuwa hivi chini ndio tutaseli, na kama soko likiwa lipo juu ya 200 exponential moving indicator hatutaseli, tutabai. Na RSI indicator inatakiwa iwe below 30, iwe chini ya 30 au 30 ndipo tutakapoweza kubai. Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Tutaseli endapo kama soko litakuwa lipo kama litakuwa lipo chini ya 200 exponential moving indicator, na pia kama RSI inasoma zaidi ya 70 tutaseli. Tutabai endapo kama soko litakuwa lipo juu ya 200 exponential moving indicator, na pia kama RSI ipo chini ya 30. Hiyo ndio sheria. Kwa hiyo ngoja tu backtest hapa tuone. Sasa nakuja kuweza kuangalia hii pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza ni hii hapa. Angalia vizuri hapa. Hii imeonyesha ipo chini ya hii 200 exponential moving indicator, lakini nikija pia kuangalia kwa upande wa RSI naona RSI ipo, RSI ni hii hapa. Sasa tukiangalia RSI hapa inasoma ngapi?
Hapa ukiangalia huku kwenye huku upande huu inasoma hapa RSI ilikuwa ni 70 wakati huo RSI ilikuwa ni 70 hapa ilikuwa ni 70. Kwa kama ile RSI ilikuwa 70 tungeweza kuweza kuseli hapa, tungeweza kuweza kuseli hapa, tungeweza kuweza kuseli hapa na tungeweza kuweza kupata movement hii hapa. Na hii fanya uchambuzi wa soko kwenye time frame kubwa kama hapa ni 4 hour. Kwa hiyo tungeweza kuweza kuseli, alafu tuje tuangalie entry nyingine. Kumbuka kuzifuata sheria, usiingie tu kwenye random entry, usiingie tu kwenye random entry. Kumbuka kufuata sheria, kumbuka kufuata sheria. Pia tuangalie hapa. Ukija kuangalia hapa soko lipo chini design hii, alafu nikija huku kwenye RSI, naona RSI ni hii hapa. Ukija hapa kwenye RSI, ukija kuangalia hapa RSI ilikuwa inasoma 34, ilikuwa inasoma 34. Kwa pia hapa tungeweza kuweza kubai. Ina maana tutabai kama soko likiwa lipo juu ya 200 exponential moving average indicator, ndipo tutaweza kuweza kubai. Kwa kama hapa tungeweza kuweza kubai na stop loss tungeweka nje ya 200. Kwa hapa tungeweza kuweza kubai, maana hapa target ingekuwa hapa kwenye hizi liquidity, hapo tungeweza kuweza kubai. Alafu pia tafuta tena position nyingine, pia tunatafuta position nyingine, tafuta position nyingine. Pia tuangalie hapa. Hapa ukiangalia soko lipo juu ya hii 200 exponential moving average indicator, alafu ukiangalia hii RSI ipo chini, relative resistance indicator ipo chini kwenye 4 hour, ipo down hapa, na hapa ilikuwa inasoma 29. Kwa hapa tungeweza kuweza kupress order ya kuweza kubuy hapa, tungeweza kuweza kuplace order ya kubuy hapa, tungeweza kuplace order ya kubuy hapa. Okay, ngoja tuendelee kuweza kubacktest afu tuone pia hapa. Tukiangalia huku RSI huku inasoma ngapi? RSI huku inasoma 33, RSI inasoma 33. Kwa hapa tungeweza kuweza kuplace order ya kuweza kubuy, tungeweza kuweza kuplace order ya kuweza kubuy hapa. Alafu tuje tuangalie nyingine, tunafuata sheria, na maana hii ndio sheria ambayo umeona iko inafanya kazi vizuri. Sehemu ambapo hatuelewelewi tunakuwa tunaachana napo. Tukiangalia hii lakini ipo chini, hatuwezi kubuy. Kwa hiyo tunaiacha.
Pia ukiangalia hii hapa RSI ipo 66. Kama tu soko likiwa lipo down, muda mwingine hata isifike 70, ndio maana hata 34 kule tulikuwa tuna buy. Ukiangalia hapa alafu pia ukiangalia hapa hii point imeonyesha kuwa ilikuwa ni 66. Kwa hiyo kwenye hii point ambayo ni 66, kwenye hii point tungeweza kuweza kuseli hapa. Kwa hiyo tungeweza kuweza kuseli hapa. Tungeweza kuweza kuseli. Alafu pia tukija hapa tukiangalia napo tungeweza kuweza kutake position. Alafu tukija hapa pia tukiangalia, unaona hapa soko lipo juu ya 200, alafu hapa RSI inasoma ni 30. RSI inasoma ni 30. Kwa hapa tungeweza kuplace order ya kuweza kubuy na tungeweza kuweza kucapture a movement. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia RSI relative strength indicator pamoja na 200 exponential moving average indicator. Kumbuka 200 exponential moving average indicator ni indicator ambayo inatuonyesha long term trend, na maana kama ni uptrend au ni downtrend. Kwa hiyo ina high performance, inatuonyesha soko kuwa lipo bullish au lipo bearish. Soko likiwa bullish kama hapa soko lipo bullish ni kubuy, kwa hiyo tuna buy, na hii indicator imetuonyesha kuwa ipo oversold. RSI ikiwa oversold tuna buy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeelekeana hapa. Sasa ukiangalia changamoto hapa, soko lipo overbought huku, lakini lipo bullish. Kwenye bullish tuna buy. Sasa hapa hatuwezi kusell kwenye bullish, inatumia changamoto, inatumia changamoto. Umeona? Kwa hii ndio njia sahihi ya kuweza kutrade kwa kuweza kutumia RSI, kwa kuweza kutumia relative strength indicator. Okay, thank you.